Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.
Kikosi chetu kinataraji kuondoka kesho siku ya Jumanne kwa ajili ya kwenda Uturuki tarehe 11. Tukiwa Uturuki tutakaa kambi ya siku 21 na tarejea hapa tarehe 1 ya mwezi wa 8. Tukiwa Uturuki itacheza mechi tatu za kirafiki, tutawajulisha kalenda yake, na kiujumla maandalizi yote yameshakamilika. Benchi la ufundi limesharejea, Chief mtaalam Robertinho yuko hapa na wasaidizi wake wote wako hapa, na wachezaji wote ambao tumewasajili wapo hapa, na wengine ambao bado tutakuwa hatujawatambulisha tutawatambulishia kule kule Uturuki. Bado tuna boost tu usajili. Bado kuna vyuma vingine vinakuja, bado kuna usajili mwingine wa hatari unakuja. Mwaka huu tumedhamiria ubaya sana. Mwaka huu tunahitaji kurejesha heshima ya mnyama. Mwaka huu tunahitaji kurejea katika makali yetu, na ndio maana tumeamua kufanya usajili mkubwa sana. Hela nyingi sana imetutoka hapa. Kuna mchezaji sijui alomaliza mkataba, sijui ameachwa, amepewa thank you, sijui amefanyaje. Hao ni wachezaji ambao wote walikuwa na vilabu vyao. Onana alikuwa na klabu yake tena MVP. Kwa hiyo usitegemee kama Rayon walikuwa na mpango wa kumwacha Onana. Hapa kuna Shemalon. Shemalon Coton Sports walikuwa wanamtaka na vilabu vingine vya Ulaya vilikuwa vinamtaka, lakini amekuja Simba Sports Club kwa sababu ya fedha. Lakini Kramo naye ni mtu hatari kweli kweli. ASEC Mimosas wamelia machozi usiku kucha baada ya kuondoka kwa Kramo. Kwa hiyo hawa wachezaji tumeinvest hela nyingi kwa ajili ya kuwachukua kwa sababu tunahitaji kufanya makubwa. Simba tuna Super League. Super League lazima ufanye usajili bab kubwa kuingia na hawa wachezaji. Simba tuna Champions League. Champions League lazima uwe na watu. Sasa hawa tuliokuwa nao hapa ni cha mtoto, yani balaa kubwa linakuja. Wana Simba waendelee kutuamini, waendelee kutulia, muda si mrefu watafurahia. Bado mashine 3 ama 4 hivi tutaziachia. Hizo ndo hatari. Jean Baleke ameondoka juzi, amekwenda nyumbani kwao DR Congo kwa ajili ya kwenda kushughulikia hati yake ya kusafiria. Tulimwambia lete passport yako kwa ajili ya kuweka visa twende zetu Uturuki kwenye pre-season. Baada ya kufika balozini ikabainika kwamba hati yake ya kusafiria imejaa. Hati ya kusafiria Baleke ilikuwa imebakisha ukurasa mmoja tu ambao ni huu hapa. Yaani kama hivi. Kwenye masuala ya usafiri ukibakisha ukurasa huu mmoja hauwezi kupata visa. Kwa sababu ukitoka hapa nchi unayokwenda lazima wagonge. Sasa watagonga wapi? Kwa hiyo wakamwambia kwamba anatakiwa akapate hati mpya ya kusafiria. Kwa juzi akaondoka akaenda nyumbani kwao Kongo kwa ajili ya kwenda kuchukua hati mpya ya kusafiria kwa maana passport, alafu atarejea hapa atafanya mipango kuelekea Uturuki kwenda kuungana na wenzie kwa ajili ya pre-season. Kwa hiyo taarifa za kwamba kaondoka, najua wanamuogopa, wanamhofia, wanatamani aondoke, lakini wahakikishie tu Jean Baleke bado yuko sana Simba Sports Club kwa muda wa mwaka mmoja na miezi 7 ijayo. Jean Baleke alisaini mkataba wa miaka 2, ametumikia miezi 4, bado miezi mingine 7 ya kutimiza mwaka mmoja, jumlisha mwaka mwingine mpya. Lakini kama itatokea Jean Baleke akaondoka kwa sababu nyingine yoyote ile, niwaambie tu ya kwamba hatutahangaika kutafuta mshambuliaji mwingine. Tutatafuta mshambuliaji wa Kongo ambaye tayari ameshaizoea hii Tanzania, tutamchukua kuja kuziba nafasi ya Jean Baleke. Sasa kama wanashangilia Jean Baleke kuondoka, niwahakikishie tu tunafahamu ana shida na klabu yake, anahitaji hela ambayo hawawezi kumlipa, hela ambayo Simba analipa Jimson Steven Mwanuke, tutamchukua aje achezee Simba.
Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.